Tumekutana leo na wenyeviti wa mitaa wa Dar es Salaam, lakini ujio wao una sura ya kuwakilisha wenyeviti wa mitaa na vijiji nchini, na tulikuwa tunajaribu kuchambua swala la wao kuwa na mihuri na watendaji wao wa vijiji na wa mitaa kuwa na mihuri. Kulikuwa kuna sababu za msingi zilizopelekea sisi kama wizara kuona tutoe mwongozo juu ya matumizi ya mihuri, lakini hasa tulisukumwa na matumizi mabaya ya mihuri inayofanywa na baadhi ya wenyeviti wa mitaa na vijiji. Ukiona migogoro mingi ya ardhi iliyoko kule vijijini inatokea kutokana na wenyeviti hawa kugonga mihuri yao bila kushirikisha serikali zao za mitaa na vijiji katika maamuzi yanayostahili kugongewa muhuri, na kupelekea ugawaji wa ardhi kinyume cha sheria na kusababisha migongano mikubwa. Lakini pia kwa mijini, maeneo ya mijini yana ardhi yake iko controlled na sheria ya mipango miji, na maeneo ya mijini yakishatangazwa kuwa maeneo ya mipango miji, maana yake ni kwamba sheria inayotawala sasa ugawaji wa ardhi na utawala wa ardhi ni sheria ya mipango miji namba 7 ya mwaka 2007, namba 8 ya mwaka 2007. Lakini utakuta wakati wakijua maeneo hayo tayari ni maeneo yaliyotangazwa kuwa mipango miji na walishirikishwa katika kutangaza, kudeclare kwamba hili ni eneo la mipango miji la mjini, bado wao wanaendelea kugawa ardhi. Migogoro iliyoko Ununio, migogoro iliyoko Temeke, migogoro iliyoko maeneo mengi inatokana na vitendo vinavyofanywa na wenye viti wasiokuwa waadilifu. Na ni mihuri hiyo inayopelekea wanaogawiwa ardhi kuamini kwamba wamepata hiyo ardhi kisheria, kumbe sivyo. Bila shaka Watanzania wengi wameathirika juu ya utoaji wa ardhi ambao haupo kisheria na hata umilikishaji wake unaweza kuwa haupo. Na kwa hivyo wenye viti hao, baadhi ya wenye viti hao wanakuwa kama wanafanya utapeli. Ni kutokana na hali hiyo ikapelekea tutoe maelekezo ya matumizi ya mihuri kwa mujibu wa sheria. Tuna tangazo la serikali la mwaka 2004, mwaka 1994 lililoelezea juu ya matumizi ya vifaa vinavyotakiwa kuwa navyo mwenyekiti wa serikali za mtaa au wa kijiji. Kutokana na tangazo hilo namba 3 la mwaka 1994, maelezo ni kwamba muhuri si kifaa anachotakiwa kuwa nacho mwenyekiti wa mtaa au wa kijiji. Na kwa hivyo muhuri wa mwenyekiti au mamlaka ya mwenyekiti hayaathiriwi kwa namna yoyote ile kwa kukosa kwake muhuri. Muhuri unaopaswa kutumika kwa maamuzi yaliyopitia katika vikao ungelikuwa wa mtendaji wa mtaa au mtendaji wa kijiji, na mamlaka ya mwenyekiti yangekuwa pale pale, kwa sababu maamuzi ni yanaamuliwa kwa vikao na kwa wenyekiti wa mwenyekiti huyo, wala sio muhuri. Kwa hiyo kutokuwa nao muhuri wao kulikuwa hakuondoi mamlaka yao, lakini kwa sababu wanafanya shughuli nyingi katika mazingira magumu ambayo kwa utamaduni na kwa mila imeshazoeleka kwamba mwenyekiti wa mtaa akiridhia kitu lazima aweke na muhuri wake. Tumetafakari mwongozo tuliotoa mwezi Novemba na kuona hivi kuna haja gani ya kuendelea kulumbana, kwa sababu wenzetu hawa wanahudumia watu, wako watu wanahitaji kupangishana nyumba, kuna mikataba midogo midogo sana ambayo wanaimaliza huko. Sasa makosa ya wale baadhi wanaofanya wanaokuwa sio waaminifu yasiwaponze na wengine wengi ambao wanafanya hivyo kwa nia njema na wanarahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi. Iko mikataba ya upangaji, iko utambulisho kwenye mabenki, utambulisho kwenye maeneo mbalimbali ya huduma na mambo kadha wa kadha ambaye yanatambua, sheria zinatambua kwamba mwenyekiti lazima awe ameridhia. Sasa kuridhia kule kuridhiweje? Tunadhani kuliko zoeleka ni kuridhiwa kwa kuweka muhuri. Na kwa hivyo sisi kama serikali, baada ya kutafakari hayo, tumedhani tufute mwongozo tuliotoa tarehe mwezi Novemba mwaka jana na kuwaacha wenye viti waendelee kuitumia mihuri yao kwa mujibu wa sheria, kwa nia njema, bila kutumia kwa kufanya vitu ambavyo haviruhusiwi, kwa nia tu ya kwamba wanawahudumia wananchi. Tumedhani tufute ule mwongozo na waendelee, tuendelee kama tulivyokuwa.